Fundishe mambo iko kwa Biblia, hapana hii ambayo imekuja hii, na muone vile watachanuka. Tengeneza kama ni assembly tatu zikuje, tukae nao siku tatu. Shida yenu mnaanza kusema chakula takula nini? Eh? Mlete sukari, unga ngano, unga nini. Mimi hata ukikosa kuleta maji kuleta kwa meza hapa, tutaendelea mpaka tumalize. Sasa mkikataa, sisi tutakaa mbele. Ati gharama atatoa wapi? Mwenye mtatoa gharama ni Bishop, kwa sababu yeye ako na miguu ngapi? Na mimi ni Rutiele. Bwana asifiwe. Nyinyi mnalala, pasta ama wazee au mama wanalala, hao wakichanuka, nyinyi mmechanuka.
Tumetanuka.
Na mkifanya hivyo Israeli itakuwa strong. Sasa mnataka tuwe wadhaifu, nyinyi wadhaifu, assembly dhaifu, eh? Namna hiyo. Sasa tutapata wapi nguvu, eh? Mnataka nini? Mungu awasaidie nini? Nyinyi wenyewe hamuongei. Hapana, weka pesa mbele. Si gari la moshi simetoka Kisumu, mnafika hapa. Si nimewahi panda gari la moshi? Kwani nikipanda leo niwe na kwa ile first class ni makosa? Sasa ni mnataka gari la moshi ama mnataka Uber ama Joka? Bwana asifiwe. Chanukeni na mbadilike. Fundisheni wa mama. Unajua hata kuna wamama mwingine, kuna mwingine aliniambia, sikujua nilipika nini. Sasa nikasema hapa. Nikapika chakula, chakula vizuri, tulikuwanga na muungano ya chief minister. Alafu tunatengeneza vile mnatuandalianga machunga nini nini mpaka siku hiyo nikanunua hii blender natengeneza hapo kwa meza, tunakula na tunakuja kuchanga pesa. Church kanisa ile iko nilichangia kuanzia chini mpaka juu Kitale, ile ya Bungoma, lakini hao wenzetu wamechukua. Mimi ndio nilifanya juu na chini hizo na wale moderators zikiwa CPO, tukajenga hiyo ya Kitale town, tumejenga hii ya hapa ukienda Eldoret hapa, tukajenga ile ya Bungoma, tukajenga ile ya Migori, lakini wenzetu wamechukua. Sisi hatuna shida, wacha wale wanaendesha neno la Mungu. Tukaja kujenga hii yetu ya Nineve, tumejenga hiyo ya Serena, tumejenga hiyo ya Kapsao, tumejenga hiyo ya Efeso, tumejenga ile ya Kigonge, tumejenga hiyo ya Bunyore. Sijaenda sana kwa sababu walikuwa na sarakati nyingi.
Nyoro iko strong.
Yeah. Iko strong. Alafu tumeenda mpaka Migori, tumejenga hiyo ya Migori, lakini wakina Bwajo ni wako ndani. Sisi hatuna shida, bora watu wa Mungu waingie mahali ambayo wanaombea na wanaomba na watu wanapona na wanapeleka watu mahali wanataka watakao. Kama wako vibaya, Mungu ndiye anajua. Kama wako right, Mungu ndiye anajua. Lakini nyinyi msimame imara kwa Mungu yule ambaye mmechukua. Mnajua huyu Mungu wa Israeli ni wa kuponya, ni wa kutoa watu mbali, kuleta karibu, kumjua Kristo. Na mkiegemea kwa hiyo, mtaona mabadiliko mahali tumeangalia hapo. Hii mwaka imekuwa na masarakati, lakini msikumbushe mwenzako yale ambayo umemuona kwake mbaya. Wacha Mungu mwenyewe amdirect na muongoze, na mtaona matokeo yake. Kwa hivyo nashukuru kwa kazi ambaye mlifanya, mmeinuka na sisi, mmeinama na sisi, mmeinuka na sisi, na ndio maana tuko haya. Naona kijana wangu ako hapo. Huyu ni kijana wangu, ndio huyu ni ndugu ya huyu. Huyu ni kijana ya Muga. Muga alikuwa shemeji, na huyu ni brother yake, naye ni Zedekia Pamwere, ni mandugu hivi. Kwa hivyo najua kwamba tuko vizuri. Mshikane hivi, usiseme mimi ni Mjaluo na huyu ni Mluya. Hapana. Kwa Israeli hakuna Mjaluo, hakuna Mluya, watu wote wako kwa njia moja. Tuungane, wasichana mpendane, usidharau mwingine kwa sababu hana kikombe ya matope. Usidharau mwingine hana sahani ya matope. Usidharau mwingine anatembelea tuktuk. Wote tuko kwa reti moja. Tunaenda, tutakwenda mbele Yesu kuokoa.
Waliopotea.
Walio na mali na masikini pia, walete kwake Bwana safi kabisa.